Uwanjani kabisa tunajua tunashinda goli tatu. Hii kushinda goli mbili ni bahati mbaya.
Presha jukwani kwako ilikuwaje wakati mambo yako moja?
Pressure lazima niwe nayo kwa sababu haya ni mashindano makubwa. Lazima pressure iwe nayo na ni mashindano yako kwenye hatua za makundi, lazima uwe na pressure. Tunakuwa na pressure viongozi, wanachama wanakuwa na pressure, pamoja hata na wachezaji wanakuwa na pressure.
Labda Kibu Denis pia una neno gani
Namfagilia sana. Kapambana, kapambana, kapigana kuanzia kwanza lile goli kusawazisha na hata kuhakikisha goli la ushindi tunapata ushindi. Kapigana sana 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 sana.
Inaashiria nini kuelekea urejeo wa Ligi Kuu Tanzania Bara baada ya huu mchezo?
Asiwezi kusema ligi bado ipo na ligi bado ndefu.
Waarabu wamefanya fujo hapo.
Waarabu kazi yao ni fujo siku zote. Waarabu ndio wamefanya fujo na Waarabu wamekuwa kama mnaona upande ule kulikuwa na Waarabu ambao wanapiga ngoma, walianza kung'oa viti. Wameanza kung'oa viti. Kwa hiyo Waarabu asili yao ni fujo, tunawajua, na ndio lazima watu hizi fujo tuhakikishe kwamba tunazikemea kwenye mpira huu wa miguu.
Unaona wapi Simba mashindano ya kimataifa? Unaona wapi? Unaona nusu finali
Na tutakwenda.
kombe la kuja?
Kombe litakuja, tutakwenda, sina wasiwasi.
Sema inshallah.
Hope utafanya vizuri.
Pengine mmetoa somo kwa wengine kutumia uwanja wa nyumbani vizuri kama Benjamin Mkapa.
Mimi sijasema kitu.
Mbona unacheka kwa nguvu?
Sijasema kitu. Siko na Tunachukua kombe.
Robo finali tunaingia. Tunachukua kombe.
Kombe la shirikisho mnabeba?
Bila wasiwasi.
Unawaambia nini wananchi basi wale ambao kidogo
Kwa dakika chache
Usinitafutie ugomvi.
Waambie
Usinitafutie ugomvi.
Labda ni kitu gani ambacho labda kwa hasa kuambia mashabiki wa Simba? Namna hiyo. Unawaambia nini mashabiki wa Simba?
Haya. Tumemaliza.
Bila si uwanja wetu wa taifa. Uwanja huu ni tunu kwetu. Hatuna fujo kwenye uwanja wetu. Huu ni uwanja wa mpira wa miguu, sio uwanja wa masumbwi au uwanja wa kickbox. Huu ni uwanja wa mpira wa miguu. Sasa leo wametuhuzunisha sana wageni. Kwa sababu wanatia doa soka letu, wanatia doa nchi yetu, wanatuharibia uwanja wetu. Yaani unajua kesho wataandika Tanzania Dar es Salaam uwanja wa Mkapa kumetokea fujo. Wakati waliofanya fujo ni hawa wahuni kutoka Tunisia. Hata sijui, unajua ingekuwa kwingine saizi wangeshapigwa mawe. Hiyo Tanzania wastaarabu wamefanya fujo, tumeendelea kuimba nyimbo zetu, tunawaacha wanaondoka salama, hagusi mtu. Hiyo ndio Tanzania ya Mama Samia.
Baba, umeona? Baba, umeona? Baba, umeona? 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 Timu leo. Nilikwambia mimi, tumetoka mbuga za wanyama, tumetoka Mkundu. Nikakwambia timu anatuvua nguo, mtoto akikata mkono. Baba
Anaweza kwenda kutueleza machache kati ya mengi ambayo yametokea hapa. Kwanza asalamu alaykum.
Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mimi kwa jina naitwa Asmani Rajab Tombo.
Umeonaje mchezo?
Mchezo ulikuwa mzuri pamoja na wabaya, ni mpira wa kawaida, lakini ushindi kwa sababu ulikuwa wetu, kwa uwezo wa Mungu tumefanikiwa.
Lakini unaizungumziaje performance ambayo imeonekana hii leo?
Performance kwa kweli imeshuka kiasi chake kwa upande wetu, lakini sasa kwa uwezo wa Allah na juhudi ambazo zilizofanyika mpaka ndio leo tunapata point 3.
Kwa hiki ambacho kimeonekana hapa kinatoa taswira kwenye mchezo unaofuata. Je, mtakwenda kutoboa katika uwanja wa ugenini Tunisia?
Tutakwenda kutoboa kwa uwezo wa Allah. Na yani tutazidisha juhudi. Baada ya hiyo bali tutazidisha juhudi na makosa yale ambayo yalionekana basi yatakuwa
Makosa ya kujirudia ya kiulinzi yameonekana kuwa mwendelezo ndani ya kikosi cha Simba Sports Club.
Ile ni kazi ya kocha na ataifanyia kazi.
Unamwambia nini uongozi wa Simba kwa ujumla pamoja na mashabiki?
Uongozi wa Simba sasa hivi pamoja na mabeki tuliokuwa nao, lakini tutatarajia tena kuwa na beki ambao wazuri zaidi.
Shukrani sana.
Haya sasa.
Benjamin Mkapa tuko nawe sasa kwa bako, kama unavyoweza kuona mashabiki ndio hao wanatoka katika uwanja. Ni furaha iliyoje, goli la dakika kama zile, mambo yalikuwa yamekwisha, mambo yalikuwa yamelala yo, lakini tayari mnyama Simba anachomoza na alama zote tatu kujiweka katika nafasi nzuri kabisa katika msimamo wa kundi, kurudisha hamasa na matumaini kwa mashabiki ambao tayari walikuwa wameshapoteza imani na matumaini na timu yao. Mambo yako hivyo, mnyama anaondoka kifua mbele ndani ya uwanja wa Stade hapo Benjamin Mkapa, uwanja ambao wakicheza na kuwa na makali zaidi ya kisu kilichotoka katika kunolewa. Hii ni Simba Sports Club na huyu ni mfalme wa nyika ambaye anawashangaza watu na kufanya kawaida yake yale ambayo amezoea kuyafanya ndani.
Huwezi kutupa. Leo huyu hapa katuvalisha nguo. Leo huyu hapa katuvalisha nguo baba. Kibu huyo. Tumefurahishwa naye leo. Ni bahari.
Twende kwenye mada husika.
Mada husika ni kwamba nani huyo?
Naam.
Kwanza tu jana timu yetu moja jana imetoka sare ugenini jana.
Na nani? Simba B.
Baba sio Simba B ile.
Simba B.
Kwa nini Simba B?
Kuna nani kule? Yupo. Wachezaji wangapi wako kule? Bado kidogo Manula anaenda huko kwa Simba B.
Baba, haina maneno.
Wachezaji ambao Simba B. Simba Simba B. Simba B.
Leo mmeshinda. Unaiona Simba yako inafikia nusu finali, finali na kombe au unaiona wapi?
Finali tunaingia. Baba, naongea kweli kwa uhakika kutokana na Mwenyezi Mungu atujalie. Kwa mtindo huu kila mtu ashinde kwake.
Amina.
Kila mtu ashinde kwake. Pointi tatu nimechukua na yeye yaona. Tunisia wameanza kuleta fujo, wamepiga waamuzi. Sisi tuko tu hapa. Mtoto kautaka. Mtoto kautaka. Na ameona ndio.
Ameona baba.
Nilikwambia siku moja.
Niambie baba.
Ukaniuliza chama vipi?
Chama vipi?
Nikamwambia chama ni sawa sawa na Tundu Lissu. Akili inataka mwili hautaki. Angalia,
Niambie goli la pili na kunisimulia goli la pili mimi nilikuwa niko nje.
Naam.
Ilikuwaje?
La kwa walifunga au tuwafunga Hiyo hatari baba.
Simba la pili.
Kimeletwa huko mwanangu. Watu wanasema wa wakaliweka wa. Wapigaje? Wapigaje? Wakacheza wakacheza wakacheza. Akamwambia hapa ndio kwa Mkapa. Ndio kwa Mkapa.
Si ndio?
Sasa mwangalie yule mzee. Sasa hivi Yanga wanamwanzisha kipindi cha kwanza, cha pili. Cha kwanza mwanzisha Chama. Wakimwanzisha Chama kipindi cha kwanza, cha pili akitoka anaenda kukoroma pale nje. Mama yangu nakwambia mimi. Yanga waanzishi kipindi cha kwanza wewe. Huyo hapo. Nimekuja naye huyo hapo.
Umeonaje Simba yako? Tamu eh?
Tamu sana.
Tamu kama nini?
Kama ubaya ubwela.
Wacha wewe. Haya, 2-1 hapa. Lakini pressure ilikuwa iko juu sana kwa mashabiki wa Simba, kwa hiyo imekuja usiku sana. Simba yako kiwango chake kinakufurahisha mamangu?
Kanifurahisha sana.
Kweli?
Ila kanikera Shemaloni.
Shema tena.
Kwanza la Waarabu alivyochoma kanikera sana.
Amechoma bala.
Amechoma. Ila ubaya
Amina. Huwezi kutupa. Leo huyu hapa katuvalisha nguo. Leo huyu hapa katuvalisha nguo baba.
Kibu huyo. Tumefurahishwa nayo leo eh?
Baba, mimi simdai. Twende kwenye mada husika. Mimi simdai kitu. Twende kwenye mada husika.
Mada husika ni kwamba nani huyo?
Naam.
Kwanza tu jana timu yetu moja jana imetoka sare ugenini jana.
Na nani? Simba B.
Baba sio Simba B ile.
Simba B.
Kwa nini Simba B?
Kuna nani kule? Yupo. Wachezaji wangapi wako kule? Bado kidogo Manula anaenda huko kwa Simba B.
Baba, haina maneno.
Wachezaji ambao Simba B. Simba Wataenda Simba B. Simba B. Simba B.
Leo mmeshinda. Unaiona Simba yako inafikia nusu finali, finali na kombe au unaiona wapi?
Finali tunaingia. Baba, naongea kweli kwa uhakika kutokana na Mwenyezi Mungu atujalie. Kwa mtindo huu kila mtu ashinde kwake.
Amina.
Kila mtu ashinde kwake. Pointi tatu nimechukua na yeye yaona. Tunisia wameanza kuleta fujo, wamepiga waamuzi. Sisi tuko tu hapa. Mtoto kautaka. Mtoto kautaka. Na ameona ndio.
Ameona baba.
Nilikwambia siku moja.
Niambie baba.
Ukaniuliza chama vipi?
Chama vipi?
Nikamwambia chama ni sawa sawa na Tundu Lissu. Akili inataka mwili hautaki. Angalia, Naam.
Niambie goli la pili na kunisimulia goli la pili mimi nilikuwa niko nje. Ilikuwaje?
La kwa walifunga au tuwafunga Hiyo hatari baba.
Simba la pili.
Kimeletwa huko mwanangu. Watu wanasema wa wakaliweka wa.
Wapigaje?
Wakacheza wakacheza wakacheza. Akamwambia hapa ndio kwa Mkapa. Ndio kwa Mkapa.
Si ndio?
Sasa mwangalie yule mzee. Sasa hivi Yanga wanamwanzisha kipindi cha kwanza, cha pili. Cha kwanza mwanzisha Chama. Wakimwanzisha Chama kipindi cha kwanza, cha pili akitoka anaenda kukoroma pale nje. Mama yangu nakwambia mimi. Yanga waanzishi kipindi cha kwanza wewe.
Analala.
Huyo hapo.
Huyo
Nimekuja naye huyo.
baba. Niambie baba.
Ukaniuliza chama vipi?
Chama vipi?
Nikamwambia chama ni sawa sawa na Tundu Lissu. Akili inataka mwili hautaki. Angalia,
Niambie goli la pili na kunisimulia goli la pili mimi nilikuwa niko nje.
Naam.
Ilikuwaje?
La kwa walifunga au tuwafunga Hiyo hatari baba.
Simba la pili.
Kimeletwa huko mwanangu. Watu wanasema wa wakaliweka wa.
Wapigaje?
Wakacheza wakacheza wakacheza. Akamwambia hapa ndio kwa Mkapa. Ndio kwa Mkapa.
Si ndio?
Sasa mwangalie yule mzee. Sasa hivi Yanga wanamwanzisha kipindi cha kwanza, cha pili. Cha kwanza mwanzisha Chama. Wakimwanzisha Chama kipindi cha kwanza, cha pili akitoka anaenda kukoroma pale nje. Mama yangu nakwambia mimi. Yanga waanzishi kipindi cha kwanza wewe. Huyo hapo. Nimekuja naye huyo hapo.
Umeonaje Simba yako? Tamu eh?
Tamu sana.
Tamu kama nini?
Kama ubaya ubwela.
Wacha wewe. Haya, 2-1 hapa. Lakini pressure ilikuwa iko juu sana kwa mashabiki wa Simba. Kwa hiyo imekuja usiku sana. Simba yako kiwango chake kinakufurahisha mamangu?
Kanifurahisha sana.
Kweli?
Ila kanikera Shemaloni.
Shema tena.
Ile goli la kwanza la Waarabu alivyochoma kanikera sana.
Amechoma bala.
Amechoma. Ila ubaya
Amina.
Huwezi kutupa. Leo huyu hapa katuvalisha nguo. Leo huyu hapa katuvalisha nguo baba.
Kibu huyo. Tumefurahishwa nayo leo eh?
Baba mimi simdai. Twende kwenye mada husika. Mimi simdai kitu. Twende kwenye mada husika.
Mada husika ni kwamba nani huyo?
Naam.
Kwanza tu jana timu yetu moja jana imetoka sare ugenini jana.
Na nani? Simba B.
Baba sio Simba B ile.
Simba B.
Kwa nini Simba B?
Kuna nani kule? Wachezaji wangapi wako kule? Bado kidogo Manula anaenda huko kwa Simba.
Baba, haina maneno.
Wachezaji ambao Simba Simba B.
Leo mmeshinda. Unaiona Simba yako inafikia nusu finali, finali na kombe au unaiona wapi?
Finali tunaingia. Baba, naongea kweli kwa uhakika kutokana na Mwenyezi Mungu atujalie. Kwa mtindo huu kila mtu ashinde kwake.
Amina.
Kila mtu ashinde kwake. Pointi tatu nimechukua na yeye yaona. Tunisia wameanza kuleta fujo, wamepiga waamuzi. Sisi tuko tu hapa. Mtoto kautaka. Mtoto kautaka. Na ameona ndio.
Ameona baba.
Nilikwambia siku moja.
Niambie baba.
Ukaniuliza chama vipi?
Chama vipi?
Nikamwambia chama ni sawa sawa na Tundu Lissu. Akili inataka mwili hautaki. Angalia, Naam.
Niambie goli la pili na kunisimulia goli la pili mimi nilikuwa niko nje. Ilikuwaje?
La kwa walifunga au tuwafunga Hiyo hatari baba.
Simba la pili.
Kimeletwa huko mwanangu. Watu wanasema wa wakaliweka wa.
Wapigaje?
Wapigaje? Wakacheza wakacheza wakacheza. Akamwambia hapa ndio kwa Mkapa. Ndio kwa Mkapa.
Si ndio?
Sasa mwangalie yule mzee. Sasa hivi Yanga wanamwanzisha kipindi cha kwanza, cha pili. Cha kwanza mwanzisha Chama. Wakimwanzisha Chama kipindi cha kwanza, cha pili akitoka anaenda kukoroma pale nje. Mama yangu nakwambia mimi. Yanga waanzishi kipindi cha kwanza wewe. Huyo hapo. Nimekuja naye huyo hapo.
Umeonaje Simba yako? Tamu eh?
Tamu sana.
Tamu kama nini?
Kama ubaya ubwela.
Wacha wewe. Haya, 2-1 hapa. Lakini pressure ilikuwa iko juu sana kwa mashabiki wa Simba. Kwa hiyo imekuja usiku sana. Simba yako kiwango chake kinakufurahisha mamangu?
Kanifurahisha sana.
Kweli?
Ila kanikera Shemaloni.
Shema tena.
Ile goli la kwanza la Waarabu alivyochoma kanikera sana.
Amechoma bala.
Amechoma. Ila ubaya ubaya.
Amina. Huwezi kutupa. Leo huyu hapa katuvalisha nguo. Leo huyu hapa katuvalisha nguo baba.
Kibu huyo. Tumefurahishwa nayo leo eh?
Baba mimi simdai. Twende kwenye mada husika. Mimi simdai kitu. Twende kwenye mada husika.
Mada husika ni kwamba nani huyo?
Naam.
Kwanza tu jana timu yetu moja jana imetoka sare ugenini jana.
Na nani? Simba B.
Baba sio Simba B ile.
Simba B.
Kwa nini Simba B?
Kuna nani kule?
Yupo.
Wachezaji wangapi wako kule? Bado kidogo Manula anaenda huko kwa Simba.
Baba, haina maneno.
Wachezaji ambao Simba B. Simba Simba B. Simba B.
Leo mmeshinda. Unaiona Simba yako inafikia nusu finali, finali na kombe au unaiona wapi?
Finali tunaingia. Baba, naongea kweli kwa uhakika kutokana na Mwenyezi Mungu atujalie. Kwa mtindo huu kila mtu ashinde kwake.
Amina.
Kila mtu ashinde kwake. Pointi tatu nimechukua na yeye yaona. Tunisia wameanza kuleta fujo, wamepiga waamuzi. Sisi tuko tu hapa. Mtoto kautaka. Mtoto kautaka. Na ameona ndio.
Ameona baba.
Nilikwambia siku moja.
Niambie baba.
Ukaniuliza chama vipi?
Chama vipi?
Nikamwambia chama ni sawa sawa na Tundu Lissu. Akili inataka mwili hautaki. Angalia,
Niambie goli la pili na Kunisimulia goli la pili, mimi nilikuwa niko nje.
Naam.
Ilikuwaje?
La kwa walifunga au tuwafunga sisi?
Simba la pili.
Hii hatari baba.
Ilikuwaje?
Kimeletwa huko mwanangu. Watu wanasema wa akaliweka wa. Wapigaje? Wapigaje? Akaliweka wa. Wakacheza wakacheza wakacheza. Akamwambia hapa ndio kwa Mkapa. Ndio kwa Mkapa.
Si ndio?
Sasa mwangalie yule mzee. Sasa hivi Yanga wanamwanzisha kipindi cha kwanza, cha pili. Cha kwanza mwanzisha Chama. Wakimwanzisha Chama kipindi cha kwanza, cha pili akitoka anaenda kukoroma pale nje. Mama yangu nakwambia mimi. Yanga waanzishi kipindi cha kwanza wewe.
Analala.
Huyo hapo.
Huyo bibi.
Nimekuja naye huyo hapo.
Mama, umeonaje Simba yako? Tamu eh?
Tamu sana.
Tamu kama nini?
Kama ubaya ubwela.
Wacha wewe. Haya, 2-1 hapa. Lakini pressure ilikuwa iko juu sana kwa mashabiki wa Simba. Kwa hiyo imekuja usiku sana. Simba yako kiwango chake kinakufurahisha mamangu?
Kanifurahisha sana.
Kweli?
Ila kanikera Shemaloni.
Shema tena.
Ile goli la kwanza la Waarabu alivyochoma, kanikera sana.
Amechoma bala.
Amechoma. Ila ubaya ubaya.
Amina. Ubaya ubaya bwana.
Safi. Ubaya ubwela.
Umeshuhudiaje mchezo kwa ujumla?
Nimeushuhudia wamecheza vizuri, vijana wetu wamepambana kwa hali na mali.
Lakini maji yanaonekana kama kuwa shingoni.
Alikuwa shingoni, lakini dua kubwa, dua na wachezaji wetu wa kukata tamaa. Wamepambana na wameweza kutufurahisha.
Umeonaje performance ya Chefondo Malone?
Iko vizuri.
Yuko vizuri?
Iko vizuri.
Kosa yake ndio amekwenda kuihukumu.
Ndio, yule kafanya kosa, yule ni binadamu. Lazima tumsamehe.
Kwa umeshuhudiaje mchezo kwa ujumla?
Tumeushuhudia uko vizuri.
Ya nini wana Simba?
Timu tunayo japo tunajitafuta, lakini timu tunayo.
Unawaambia nini sasa wana Simba?
Simba yani tuzidi kwa support wachezaji wetu.
Kauli yako mbiu msimu huu?
Ubaya ubwela.
Ubaya ubwela ndani ya dimba ya Benjamin William Mkapa, mnyama Runyas wekundu wa Msimbazi Simba wakichomoza na matokeo ya ushindi wa mabao 2-1, bao ambalo limefungwa dakika za jioni. Niko na kapu la Taji Limo hapa, anakwenda kutueleza uhalisia ambao ameuona katika uwanja wa Mkapa. Mambo vipi?
Bana fresh ni aje?
Kama kawaida.
Kama kawaida.
Mechi kwa ujumla imekaa vipi hii?
Mechi ilikuwa ngumu, mechi ilikuwa tafu. Tunamshukuru Mungu tumepata matokeo ya alama 3, lakini sijafurahishwa na mchezo wa leo.
Ni kitu gani ambacho hakijakufurahisha?
Sijapendezwa mchezo wa leo kwa sababu timu imecheza kama imelizika. Yaani timu inacheza iko chini kabisa, yani inasubiria yani mipira yani kutoka chini, inapanda ikifika katikati na rudi nyuma. Watu tunatafuta pointi 3, tunahitaji magoli. Mpelekee mtu moto kweli paka mwenyewe aseme basi. Sasa mimi nashangaa yani baada yani ya goli hili kutokea dakika za majeruhi, sawa, mashabiki tena wanakuja wanafanya fujo, tunawafanyia vurugu.
Hii dakika ni kama zimezidi.
Dakika kama zimezidi, hata kama zimezidi, sawa, labda kuna mistake mbili tatu ambazo zilifanyika ndani ya uwanja kipindi dakika zinaendelea kuchezwa. Lakini sasa mimi kinachoniumiza ni kwamba sisi kama mashabiki tumekosea sana kwa siku ya leo.
Kwa nini mmekosea wapi?
Kwa sababu tumeng'oa viti, tumewapiga mashabiki bila sababu yoyote. Ile ule ugomvi wa ndani ya uwanja sisi tungewacha ndani ya uwanja, wasiwapo wa viongozi pale wangemaliza zoezi la ugomvi wao pale, mechi ikaisha au ikaendelea.
Mmeng'oa viti.
Lakini kitendo cha mashabiki kurusha viti, kuwapiga mashabiki mpaka wanakosa sehemu ya kukimbilia, sijapendezwa kabisa kama mwana sports, kama mtu wa mpira, na nimetoka mbali Kigoma mpaka nakuja hapa.
Kwa hiyo lichukuliwe hatua. Lichukuliwe hatua.
Ikibidi ichukuliwe hatua kwa sababu mimi sijapendezwa na hii kitu.
Hujapendezwa na hiki. Nadhani labda ni nani anastahili kulaumiwa katika mchezo wa hii leo?
Sana. Anayepaswa kulaumiwa katika mchezo. Anayepaswa kulaumiwa katika mchezo wa leo. Mimi naona referee anatakiwa referee.
Referee kwa sababu ya kuzidisha muda. Unaiona wapi sasa Simba hii ambayo imeonyesha mchezo wa nyumbani kwa goli la pili dakika za jioni ama za majeruhi?
Simba naiona bado sana.
Bado sana.
Bado sana, tuna kazi kubwa sana ya kufanya.
Kipi kifanyike sasa?
Usajili ufanyike hapa kwenye dirisha hili, na dirisha kubwa likifunguliwa mwezi wa kwanza, tujitafute tujipate ili tuende kufanya kazi kubwa huko mbele, kwa sababu huko tunakoelekea huko ndio kugumu zaidi.
Ni maeneo yapi muhimu Simba wanapaswa kuyafanyia kazi?
Maeneo ya kiungo mshambuliaji.
Ambapo anacheza nani?
Ambapo anacheza nani? Nani Mutale, Mkwala.
Kwala.
Labda kidogo tusubirie huyu mtu anayekuja huyu nani Mpanzu, labda anaweza akatunyesha maji, lakini kwa staili hii ninavyoiona, kama mimi kabisa mwana sports na nimetoka mbali kuja kupambana kabisa kuipambania klabu yangu, leo sijalizishwa.
Unajita. Ugenini utakuwa ni mchezo wa namna gani?
Ugenini? Kwa hiyo utakuwa mchezo mgumu kwa sababu tayari tumeshawafanyia vitu ambavyo havistahili kufanyiwa katika soka la Afrika au la dunia kwa ujumla. Na mimi tutapoenda kule yani sijui, yani matokeo yote yatakayotokea mimi nitayapokea.
Simba katika defense line imeonekana kuwa mbovu kwa siku za hivi karibuni. Hili nalo walizungumzia vipi?
Ili Ni kwa sababu ya pale katikati pale kwenye kiungo pale cha kiungo mchezeshaji na mawinga wanavuja sana, lazima mabeki wapotee, lakini mabeki wetu ni wazuri.
Unamzungumziaje Che Fondoh Malone?
Che Fondoh Malone leo kama leo sijamuelewa kabisa. Lakini beki mzuri, nampenda, ni mwana Simba. Yani kiufupi tu mimi namkubali mshikaji.
Kwa upande wake Jean Charles Ahoua, kwa kitu chenye amekionyesha kwa dakika ambazo alikuwemo katika pitch.
Chazi wala inabidi kocha awe anamfanyia sabu kwa sababu dogo bado ana utoto mwingi. Akiwa anamfanyia sabu basi inawezekana kwamba akawa anajifunza vitu hapo kadi tunapokuwa tunaelekea mbele, lakini yani sielewi yani Simba yetu itakuwaje yani.
Kipi kifanyike sasa kuelekea katika mchezo unaokuja, hususan katika michezo ya NBC Premier League na kimataifa ambapo mtakwenda kucheza ugenini?
Kwanza hapa mimi naomba tu kwanza hapa tu labda kafu tusubirie watasema nini baada ya mechi, kwa sababu kiufupi yani hata nashindwa kuelezea hii mechi.
Haujafurahishwa na matokeo?
Sijafurahishwa.
Okay, shukrani sana.
Shukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kile ambacho amekipanga. Mechi kwetu ilikuwa ngumu, lakini niseme Waarabu wametukosea kwa sababu tumewafunga goli halali kabisa. Wao ndio wameanzisha vurugu. Kafu nao waliangalia hivi, tumekuwa wapole mno wa Tanzania, tumekuwa kila siku sisi wa kuonewa, lakini Watanzania leo wameshindwa kuvumilia, wameamua kufanya ubaya ubwela. Wameanzisha ubaya, Simba wamemaliza na ubaya ubwela. Na sio Simba, mashabiki wao walianzisha vurugu baada ya Kibu Dennis kuwakanda goli la pili jioni magharibi ya roho zikawatoka Waarabu. Tunasema hivi, Waarabu tumechoka, wametuzoea mno. Sasa kama wametuzoea wajue nako Tanzania ubaya ubwela upo.
Sasa
Ya, kwa hiyo niwaombe wana Simba wakae kwa kutulia, tutakutana nao mwakani kwao huko 2025, tutakwenda kuwaonyesha ubaya ubwela hapo hapo nyumbani kwao, pale pale nyumbani kwao.
2025 hiyo wakiwa pale pale kwao hawatishi
Hawatusumbui. Walipewa goli la kwanza lile la Ndondo Kela tu. Niwaombe tu, unajua tuzungumze mpira, hata wenzetu wa majani ya chai wa upande wa pili jana wamefanyiwa vurugu sana Lubumbashi, umenielewa?
wananchi. Sasa
Pasipokuwa na sababu ya msingi, mashabiki wamepigwa, mashabiki wamenyang'anywa viatu. Lakini ifike kipindi na sisi wa Tanzania watusamehe, tumechoka nao, tutawaonyesha ubaya ubora mwanzo mwisho. Niwaombe wana Simba wakae kwa kutulia, tuwaachie kafu wenyewe, wao watatoa maelekezo ya nini wa Tanzania tufanye.
Msije mkaongeza na nyewe mkajibu baya ubwela mkajikuta na nyewe mnazuiwa kuingia uwanjani.
Hatuwezi kuzuia kwa sababu hatujaanza sisi ukorofi. Ukorofi wameuanza Waarabu. Wana Simba walikuwa wanashangilia jinsi Kibu alivyowakanda, wao ndio wameanza ukorofi. Sisi hatujaanza, wameanzisha ubwela, sisi tumemaliza ubaya.
Tuzungumze mchezo wenyewe, umeonaje?
Mechi kwa ujumla ilikuwa ngumu, mechi ilikuwa ngumu, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu, wapambanaji wetu wachezaji wa Simba hawakukata tamaa mpaka dakika ya mwisho, Simba wanakwenda kuweka goli la pili. Yeah.
Ushindani leo umeona mwalimu amejaribu kufanya mabadiliko. Che Fondoh Malone leo ametoka, ameingia Shamo Karabawa na namna ambavyo mabadiliko alivyo, lakini bado tatizo linabaki pale pale. Simba kipindi cha pili ni kama pumzi na kata.
Hapana, bado mechi zilikuwa ngumu. Kipindi cha pili pumzi haijakata, Simba walirudi kama nyuki, na ndio maana tukapata goli la pili. Lakini niwaambie tu leo Che Fondoh Malone, ukuta wa Yeriko, pacha wangu hakuwa okay leo.
Hakuwa sawa.
Kwa sababu sisi binadamu huwezi ukawa sawa kila siku.
Sawa.
Leo Che Fondoh Malone tumsamehe beki wetu, leo hakuwa sawa. Yeah.
Wanaondoka akiwa wanalia.
Na bado watasema sana, tutakutana 2025 kwao, tutakwenda kuwafanyia ubaya ubwela pale pale kwao. Hawataamini macho yao, hawaamini macho yao, hawaamini macho yao.
Hawaamini macho yao.
Leo Kibu alikuwa wa moto, amewakanda mifri eda yote miwili.
Baya ubakari huyo.
Ubaya ubwela.
Umemuona Budo Joshua Mutale.
Budo yule ndio Joshua Mutale Budo. Tumwache, tuendelee kumpa muda, tuendelee kumpa.
Tumwache kwa endelee kumpa muda. Na hivi ametoka kwenye majeraha.
Tuko nafasi ya pili kwenye grupu, tunakwenda kuitafuta robo fainali.
Shukrani sana.
Tuko shukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kile ambacho amekipanga.
Mechi kwetu ilikuwa ngumu, lakini niseme Waarabu wametukosea kwa sababu tumewafunga goli halali kabisa. Wao ndio wameanzisha vurugu. Kafu nao waliangalia hivi, tumekuwa wapole mno wa Tanzania, tumekuwa kila siku sisi wa kuonewa, lakini Watanzania leo wameshindwa kuvumilia, wameamua kufanya ubaya ubwela. Wameanzisha ubaya, Simba wamemaliza na ubaya ubwela. Na sio Simba, mashabiki wao walianzisha vurugu baada ya Kibu Dennis kuwakanda goli la pili jioni, magharibi ya roho zikawatoka Waarabu. Tunasema hivi, Waarabu tumechoka, wametuzoea mno. Sasa kama wametuzoea wajue nako Tanzania ubaya ubwela upo.
Sasa
Ya, kwa hiyo niwaombe wana Simba wakae kwa kutulia, tutakutana nao mwakani kwao huko 2025 tutakwenda kuwaonyesha ubaya ubwela hapo hapo nyumbani kwao, pale pale nyumbani kwao.
2025 hiyo wakiwa pale pale kwao hawatishi
Hawatusumbui. Walipewa goli la kwanza lile la Ndondo Kela tu. Niwaombe tu, unajua tuzungumze mpira, hata wenzetu wa majani ya chai wa upande wa pili jana wamefanyiwa vurugu sana Lubumbashi, umenielewa?
wananchi Sasa
Pasipokuwa na sababu ya msingi, mashabiki wamepigwa, mashabiki wamenyang'anywa viatu. Lakini ifike kipindi na sisi wa Tanzania watusamehe, tumechoka nao, tutawaonyesha ubaya ubora mwanzo mwisho. Niwaombe wana Simba wakae kwa kutulia, tuwaachie kafu wenyewe, wao watatoa maelekezo ya nini wa Tanzania tufanye.
Msije mkaongeza na nyewe mkajibu baya ubwela mkajikuta na nyewe mnazuiwa kuingia uwanjani.
Hatuwezi kuzuia kwa sababu hatujaanza sisi ukorofi. Ukorofi wameuanza Waarabu. Wana Simba walikuwa wanashangilia jinsi Kibu alivyowakanda, wao ndio wameanza ukorofi. Sisi hatujaanza, wameanzisha ubwela, sisi tumemaliza ubaya.
Tuzungumze mchezo wenyewe, umeonaje?
Mechi kwa ujumla ilikuwa ngumu, mechi ilikuwa ngumu, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu, wapambanaji wetu wachezaji wa Simba hawakukata tamaa mpaka dakika ya mwisho. Simba wanakwenda kuweka goli la pili. Yeah.
Ushindani leo umeona mwalimu amejaribu kufanya mabadiliko. Che Fondoh Malone leo ametoka, ameingia Chamou Karaboue na namna ambavyo mabadiliko alivyo, lakini bado tatizo linabaki pale pale. Simba kipindi cha pili ni kama pumzi na kata.
Hapana, bado mechi zilikuwa ngumu. Kipindi cha pili pumzi haijakata, Simba walirudi kama nyuki, na ndio maana tukapata goli la pili. Lakini niwaambie tu leo Che Fondoh Malone, ukuta wa Yeriko, pacha wangu hakuwa okay leo.
Hakuwa sawa.
Kwa sababu sisi binadamu huwezi ukawa sawa kila siku.
Sawa.
Leo Che Fondoh Malone tumsamehe beki wetu, leo hakuwa sawa. Yeah.
Wanaondoka akiwa wanalia.
Na bado watasema sana, tutakutana 2025 kwao, tutakwenda kuwafanyia ubaya ubwela pale pale kwao. Hawataamini macho yao, hawaamini macho yao, hawaamini macho yao.
Hawaamini macho yao.
Leo Kibu alikuwa wa moto, amewakanda mifri eda yote miwili.
Baya nani wewe?
Ubaya ubwela.
Umemuona Budo?
Budo yule ndio Joshua Mutale Budo.
Joshua Mutale.
Tumwache, tuendelee kumpa muda, tuendelee kumpa.
Tumwache kwa endelee kumpa muda.